Mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Shinyanga mjini unaendelea. Tumetoka katika ngazi za mashina na matawi, tumesha mpaka kufikia tarehe 23, mpaka kufikia tarehe 25 mwezi huu wa tano tutakuwa tumeshamaliza uchaguzi katika ngazi ya tawi. Baada ya uchaguzi kwenye ngazi ya tawi, tutakuja tunaingia kwenye ngazi ya kata. Katika ngazi ya kata, utaratibu wetu utakuwa wa kuchukua fomu kama ifuatavyo. Tuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20 mwezi wa sita itakuwa ni kuchukua fomu na kurudisha katika wagombea nafasi mbalimbali kama vile mwenyekiti wa CCM wa kata, katibu wa CCM wa kata, katibu siasa na uenezi wa kata, wajumbe watano halmashauri kuu ya CCM kata, wajumbe watano mkutano mkuu wa wilaya na mjumbe mmoja mkutano mkuu wa mkoa. Baada ya pale kumaliza mpaka tarehe hiyo kumaliza, tutaanza na mchakato tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa saba itakuwa ni mchakato maalum wa kupendekeza majina ya wagombea ngazi ya kata, wilaya na mkoa. Baada ya tarehe hiyo kumaliza mchakato huo wa kata, kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 10 mwezi wa saba itakuwa ni kuchukua na kurejesha fomu katika ngazi ya wilaya kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya, katibu wa siasa na uenezi wilaya, wajumbe 10 wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, wajumbe watatu mkutano mkuu wa CCM taifa, wajumbe watano mkutano mkuu wa CCM mkoa. Baada ya pale tutaendelea na mchakato wa vikao vya kuchuja majina na uchaguzi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 2 mwezi wa 10 ndio itakuwa siku rasmi ya uchaguzi wa kuchagua viongozi niliokuwa nimewataja hapo juu kwa ngazi ya wilaya. Kwa ujumla, ukiangalia kwenye mchakato wetu awali uliopita katika tawi, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 369 wameweza kuchukua fomu na za kuomba uongozi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa mchanganuo kama ifuatavyo: wanaume waliojitokeza ni 256, wanawake 113. Mimi kwa jina ninaitwa Saidi Ahmed Bwanga, katibu siasa na uenezi wilaya Shinyanga mjini.